Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ayuha al-ahibba, fa inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min al-bid'i wa min an-nar. Ahibba, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa tunabudi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuamsha salama baada ya mapumziko, kwani kuna watu walipumzika wakiwa wako salama lakini hawajaamka salama, na wengine huenda wanajiandaa kwa ajili ya kwenda kutafuta tiba. Allah wafanyie wepesi waweze kupata tiba. Lakini kuna ambao tayari wameshaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, watu wanasubiria kuzika. Lakini mimi na wewe Allah subhanahu wa ta'ala ametuwezesha kuamka salama. Hii ni neema, na kwa neema hii tunatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pili, baada ya kuamshwa na Allah tukakimbilia kwa ajili ya kuiswali swala ya subhi. Hii nayo pia ni neema. Wakati watu wengine wamelala hawajaona umuhimu wa kuja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wakaendelea na kulala, wakaendelea na mapumziko yao. Lakini kuna ambao tayari nao wameshatoka, wameenda kwenye mahangaiko yao, wameenda kwenye majukumu yao. Mtu akaona kazi zake na majukumu yake ni muhimu zaidi kuliko swala, akaondoka akaenda zake. Lakini mimi na wewe Allah subhanahu wa ta'ala ametupa taufiki ya kuiswali swala hii ya asubuhi tena kwa jamaa. Wallahi hii ni neema kubwa sana. Na mara nyingi huwa naisema hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ya kwamba athqalu salati ala almunafiqina salatu subhi wa salatu al-isha, swala ambazo ni ngumu sana kwa watu wenye chembe chembe ya unafiki katika mioyo yao, swala ambazo ni nzito sana kwa wao ni swala ya subhi na swala ya isha.
Kwa mtu mwenye chembe chembe za unafiki, swala hii inakuwa ni ngumu sana kwake yeye. Na haya ni maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ametuelekeza hivyo. Mtu akitaka kujipima, je, ni mnafiki au si mnafiki, anatakiwa ajipime kwa kupitia katika hizi swala mbili. Moyo wake unakuwaje kwenye kuzitekeleza na kuziswali swala hizi mbili, swala ya subhi na swala ya isha. Kwa hiyo mtu mwenyewe anaweza akajipima na akajirekebisha mwenyewe, akaona bwana, hii nafsi yangu inakonipeleka sipo, sasa nitarekebisha haya mazingira ili niweze kuziswali hizi swala mbili hizi ambazo ndio zinanifanya mimi niwe katika sifa fulani ambayo si sifa nzuri kwa Muislamu. Lakini pia kujaliwa kuiswali swalatu subhi kwa jamaa ni neema kubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza mtu atakayeswali swalatu subhi kwa jamaa msikitini malipo yake ni mengi. Katika hadithi nyingine akasema huyo yuko katika dhima ya Allah subhanahu wa ta'ala, hata kuudhiwa hatakiwi kuudhiwa. Na atakayetaka kumuudhi mtu ambaye ameswali subhi kwa jamaa, huyo anatangaza vita na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mtu anayeswali swalatu subhi kwa jamaa, huyo anatakiwa aheshimiwe na wala asikerwe kerwe. Unapomkera ujue kwamba unatafuta matatizo na Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi nyingine Mtume anasema atakayeswali salatu subhi kwa jamaa, huyu ataipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni muhimu kwa kweli kwa Waislamu kufuata maelekezo ya Mtume na kuyaheshimu maelekezo ya Mtume na kuona kwamba haya ndiyo aliyoyaelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallama bila ya kuyapinga, bila ya kuyapuuza. Japo Waislamu wengi wamekuwa wanapuuza maelekezo na mafundisho ya mtume wao. Utamkuta mtu anafanya namna anavyotaka yeye mwenyewe, kama ni swala ataswali namna anavyotaka yeye mwenyewe. Wengine ndio hata kuswali haswali kabisa. Wallahi hii mtihani mkubwa sana. Kwa hiyo Allah kukujalia kuiswali swalatu subhi kwa jamaa, hii ni neema kubwa na unatakiwa mshukuru wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kikubwa ni ikhlas, kikubwa ni kuyatakasa haya na kuzifanya ibada hizi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na si kwa ajili ya mwingine. Usiswali ili watu wakuone na swali, usiswali kwa ajili ya kutafuta sifa, swali kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, na mwisho wa siku tuweze kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiwa tunaendelea kujifunza kitabu ALFIQHU Muyassar fi Dawi al-Kitabi wa Sunna, leo tutaanza almas'alatu sabi'a, mas'ala ya saba katika mlango wa 8. Una kichwa cha habari kinachosema ahkamu mutaalliqatun fil imamati wal jamaa, hukumu ambazo zinafungamana katika uimamu na jamaa kwa ujumla. Wa min al-ahkam al-mutaalliqati bil imamati, miongoni mwa hukumu zinazofungamana na uimamu wal jamaa na jamaa, ghairu ma taqaddama, hukumu ambazo sio zile ambazo zimetangulia. Maana mwanzo tumesoma na tumeangalia hukumu nyingi nyingi ambazo zimetangulia kuhusiana na imamu. Sasa hizi zitakazotajwa hapa sio zile ambazo zimetajwa huko nyuma. Ya kwanza, istihbabu qurbi ulil ahlami wan nuha min al-imami, ni suna watu wanaotakiwa kuwa karibu na imamu, wanaomfuata imamu hapo nyuma, wawe ni watu wenye akili timamu, ndio wanatakiwa wamfuate imamu. Fayuqaddamu ulul fadli, wanatangulizwa wale watu wenye ubora, Walaqli walhilmi walanati, na wenye akili na upole na watu wa taratibu. Khalfa al-imami, ambao watasimama nyuma ya imamu. Wa qariban minhu, na wawe karibu na imamu. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, kwa kauli yake Mtume aliposema, liyalni minkum, na wanifuate mimi watu miongoni mwenu, ulul ahlami wannuha, watu wenye akili timamu. Thumma alladhina yalunahum, kisha wale watakaofuatia. Kama kutakuwa na watu ambao wanaofuatia au safu hiyo ya pili, wawe pia ni watu ambao ni watu wenye akili timamu. Thumma alladhina yalunahum, kisha wale watakaofuatia. Kwa hiyo hizi ni hukumu ambazo zinafungamana na swala au zinafungamana na uimamu, kwamba watu wanaomfuata imamu hapo nyuma ni vizuri wakawa ni watu ambao ni wapole, na ikiwezekana wawe ni watu ambao ni wasomi vile vile, ili hata likitokea jambo lolote waweze kulikabili. Lakini kama watasimama nyuma ya imamu, watu ambao hawana akili wanaweza wakaleta matatizo mengi, au watu ambao hawana upole, imamu anaweza akakosea wakamchanganya zaidi. Kwa hiyo wanatakiwa watu ambao wana akili zao timamu, lakini pia ni wapole, hawayaendei mambo kivurugu vurugu. Walhikmatu fi dhalika, na hikma ya hilo, an ya'khudhu 'anil imami wa yaftahu alayhi fil qira'a. Na hikma ya hilo ni kwamba watu hao wanaweza wakamwanzishia imamu kisomo, huenda anaweza akaruka aya au huenda anaweza akasahau aya, wanaweza wakamsaidia idha ihtaja ila dhalika, ikiwa itahitajia kufanya hivyo. Wayastakhlifa minhum man shaa idha nabahu shay'un fi salah, na kumpokea imamu anapopatwa na jambo fulani aweze kumpokea ile swala aiendeleze. Hizi ni miongoni mwa hekima ambazo watu walio karibu na imamu hapo nyuma wanatakiwa wawe ni watu wenye akili zao timamu, wapole, wenye usomi, ndio wanatakiwa wamfuatie imamu hapo nyuma, ili anapokosea katika kusoma kwake waweze kumrekebisha, au anapoacha kitu, ameacha labda nguzo, waweze kumkosoa na kumrekebisha, au anapopatwa na jambo akaondoka kabisa, mathalan ametengukwa na udhu, inabidi akatawadhe upya, basi anatangulia mmoja ya hao maamuma ili aweze kuikamilisha swala. Lakini kama hii safu ya kwanza wote hawajui dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, hawajaisoma Qur'ani, hawajahifadhi Qur'an, au hawajui swala kiujumla, hata imamu akikosea watakwenda hivyo hivyo kwa sababu hawajui. Kwa ni vizuri, ni suna wale watu wanaokuwa nyuma ya imamu wawe ni watu wasomi, lakini pia wawe ni watu wenye akili na wawe ni watu ambao wanaifahamu swala, ili hata likitokea jambo lolote waweze kulikabili na kulirekebisha. Thania, alhirsu ala safi alawwal, kufanya pupa katika kuiswali safu ya kwanza ni muhimu sana. Yustahabu lilmaamumina, ni suna kwa maamuma, an yataqaddamu ila alsafi alawwal, watangulie na waijaze safu ya kwanza. Wayahrisu alaihi, na wafanye pupa ya kuhakikisha kwamba unakuwa katika safu ya kwanza. Wayahdharu min at-ta'akhuri, na vile vile Wachukue tahadhari ya kuchelewa katika safu ya kwanza. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, taqaddamu, tangulieni, faatimmu bi, nifuateni mimi, walyatamma bikum, na wawafuateni nyinyi, man ba'dakum, wale watakaokuja baada yenu. La yazalu qaumun, hawataacha watu, yataakharuna, wanachelewa, hatta yuakhiruhumullah, mpaka Allah atawachelewesha. Haya ni maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akielekeza namna ya kupanga safu, kwamba safu ya kwanza inatakiwa ijazwe, kisha watakaokuja na wao pia wataendelea na safu nyingine, na watakaokuja wataendelea na safu nyingine, katika misikiti ambayo inakuwa na safu zaidi ya moja. Katika misikiti ambayo inajaa, Muislamu unatakiwa upupie kuhakikisha kwamba wewe unakuwa katika safu ya mwanzo kabisa. Wa qawlihi sallallahu alayhi wasallam, na kauli yake Mtume aliposema, lau ya'lamu an-nasu ma fi an-nida'i was-saffi al-awwal, lau wangejua watu malipo na thawabu zinazopatikana kwa watu kuswali kwa watu, lau ya'lamu an-nasu, lau watu wangejua ma fi nida, thawabu zinazopatikana katika kuadhini, wa safi al-awwali, na thawabu zinazopatikana kwa mtu kuswali safu ya kwanza. Haya mambo mawili yana thawabu nyingi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kutokana na kuto kufahamu watu hawayakimbilii mambo haya. Watu hawafahamu thawabu zinazopatikana katika kuadhini, lakini wangeyafahamu mambo haya wangegombania kwamba leo bwana ni zamu yangu, leo ni zamu yangu, leo ni zamu yangu, mimi leo acha niadhini. Lakini kutokana na kuto kufahamu mambo haya na thawabu hizi, mtu haamki mapema kusema kwamba ngoja leo niende msikitini mapema kwa ajili ya kuadhini na nipate malipo yanayopatikana kutokana na kutoa adhana. Kwa hiyo lau watu wangejua malipo na thawabu zinazopatikana katika adhana, kutoa adhana, na malipo na thawabu zinazopatikana kwa mtu kuwahi safu ya kwanza, thumma lam yajidu, kisha wasipate kitu cha kuwawezesha kulifanya jambo hilo. Yani watu wanagombania, hakuna namna ya kuamua ugomvi huo. Mimi nataka niadhini, nitaadhini mimi. Nataka niadhini, nitaadhini mimi. Nataka nisimame safu ya kwanza, hapana, mimi ndo nitasimama hapa. Watu wanagombania, hakuna jambo la kuamua ugomvi huu illa an yastahimu alaihi, isipokuwa ugomvi huo kama utaondoka kwa watu kupiga kura, lastahamu, wangelipiga kura. Kwa maana tumeshafika hapa msikitini watu 10 na kila mmoja anataka kuadhini na kila mmoja anataka apate malipo hayo. Watu wakawa wanagombana na kuzozana na hakuna jambo la kuamua isipokuwa ni kupiga kura. Wanaruhusiwa wapige kura ili apatikane mtu atakayeadhini na wapatikane wale watakaosimama katika safu ya kwanza, kutokana na malipo na thawabu nyingi ambazo zinapatikana katika mambo hayo mawili. Kwa ndugu zangu katika imani, ni muhimu sana Muislamu kutangulia safu ya kwanza kwa sababu ina malipo makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amma nisau, ama wanawake, fayustahabbu an yakunna fi sufufi almutaakhira, wanawake wao ni suna safu yao iwe ni safu ya mwisho. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, khairu sufufi rijali awwaluha, bora ya safu ya wanaume ni safu ya kwanza. Hii safu ya kwanza kwa upande wa wanaume ni safu bora na ina malipo makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sharruha akhiruha, na safu yenye shari Kwa upande wa wanaume ni ile safu ya mwisho. Wa khairu sufufi nisai akhiruha, na bora ya safu ya wanawake ni safu ya mwisho, ndio safu bora. Wa sharruha, na safu ambayo ni shari kwa wanawake, awwaluha, ni ile safu ya mwanzo. Hii ni kutokana na kwamba safu ya wanaume inakuwa ni safu ya kwanza ya wanaume inakuwa ni bora kwa sababu inakuwa iko mbali na wanawake, na safu ya wanaume ya mwisho inakuwa ni shari kwa sababu inakuwa iko karibu na wanawake, na bora ya safu ya wanawake ni ile ya mwisho kwa sababu inakuwa iko mbali na wanaume, na safu iliyo ya shari kwa upande wa wanawake ni safu ya kwanza kwa sababu inakuwa iko karibu na wanaume. Kwa miongoni mwa mambo ambayo ni ya kupupia ni mtu kuhakikisha kwamba anawahi safu ya kwanza. Thalitha, jambo la tatu, taswiyatu sufufi watarasu fiha, kunyosha safu. Yani safu za watu wanapokuwa wanaswali jamaa wanatakiwa kuzinyosha safu zao vizuri na kuzisawazisha zikae vizuri. Wasaddu alfuraji, na kuziba mianya. Wa itmamu safi alawwal, na kuitimiza safu ya kwanza. Fal awwal, ya kwanza kisha inayofuatia. Yustahabbu lilimami, ni suna kwa imamu, an ya'mura bitaswiyati sufufi, aamrishe kunyoshwa safu. Wasaddi alfuruji, na kuzibwa mianya. Kabla dukhuli fi swala, kabla ya kuingia katika swala. Lifi'lihi sallallahu alayhi wasallam dhalika, kwa sababu jambo hilo amelifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waliqaulihi, na kwa sababu ya kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, sawu sufufakum, nyosheni na sawazisheni safu zenu vizuri. Fa inna taswiyata sufufi, hakika kunyosha safu, safu iliyonyoka, safu ikinyoka vizuri, min tamami swala, ni kutimia kwa swala. Wa an Anas radhiyallahu anhu qala, na kutoka kwa Anas radhi za Allah ziwe juu yake amesema, uqimati salatu fa aqbala alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biwajhihi faqala, asema ilikimiwa swala akatuelekea sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa uso wake, akasema aqimu sufufakum, nyosheni safu zenu, simamisheni safu zenu zinyoke vizuri. Watarasu, na zisawazisheni zikae vizuri. Fa inni arakum min warai dhahri, hakika mimi nakuoneni nyuma ya mgongo wangu. Kama mtaipinda pinda safu nitaona kwamba safu imepinda. Kwa hiyo kuweni makini, msije mkaona naangalia mbele kwamba siyaoni yaliyoko huko nyuma, ninaona yote yanayoendelea. Kwa hiyo nyosheni safu zenu zikae zikiwa zimenyoka vizuri. Waqala Anas radhiyallahu anhu, na amesema Anas radhi za Allah ziwe juu yake, kana ahaduna, alikuwa mmoja wetu, yulziqu mankibahu, anaambatanisha bega lake, bimankibi sahibihi, na bega la mwenzake ambayo yuko karibu naye katika safu. Anahakikisha kwamba bega lake limenyoka vizuri na limeshikana na bega la mwenzake. Wa qadamahu, na anaambatanisha unyayo wake, biqadamihi, na unyayo wake. Kwa hiyo unyayo wake unakuwa umekaa umenyoka vizuri. Ndivyo walivyokuwa masahaba na wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallama wakinyosha safu zao wanapokuwa ndani ya swala.
Kwa hiyo unahakikisha bega lako na bega la mwenzako, mabega yote mawili, la kulia na la kushotoni. Bega la kulia linashikamana vizuri na mtu aliyo kuliani kwako, na bega la kushoto linashikamana vizuri na mtu ambaye yuko kushotoni kwako. Na miguu nayo ni hivyo hivyo, nyayo zinashikamana vizuri, sio kidole, ni nyayo. Hapo imetajwa nyayo, sio kidole. Maana kuna watu wengine wananyosha safu kwa kuangalia kidole. Kinachoangaliwa jamani sio kidole. Hapa tumeambiwa bega kwa bega na unyayo kwa unyayo. Wayustahabu itmamu safi al-awwal, na vile vile ni suna kuitimiza na kuijaza safu ya kwanza. Falladhi yalihi, kisha safu inayofuatia. Fa idha kana naqsun, ikiwa safu itakuwa nusu, falyakun fi akhir sufufi, iwe ni ile safu ya mwisho. Kama haijajaa iko nusu, haina shida. Lakini hizi safu za mwanzo, ya kwanza, ya pili, ya tatu, kama hiyo ambayo iko nusu ni ya nne, basi itakuwa ya nne iko nusu, hamna matatizo. Lakini hizi ambazo zimetangulia za mbele, isije ikawa kuna safu haijajaa. Safu zote zinatakiwa zijazwe vizuri. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ala tasuffuna kama tasuffu almalaikatu inda rabbiha, hivi hamnyoshi safu kama wanavyonyosha safu malaika mbele ya Mola wao? Faqulna, tukasema, ya Rasulallah, e Mtume wa Allah, wa kaifa tasuffu almalaikatu inda rabbiha, vipi malaika wananyosha safu kwa Mola wao? Wananyoshaje safu? Qala, Mtume akasema, yutimuna sufufa alawwal, wanatimiza na kuijaza safu ya kwanza. Wayatarasuna, na wanainyosha vizuri. Wayatarasuna fi safi, na wananyoka vizuri katika safu. Kwa safu yao ukiangalia imenyoka vizuri. Ya kwanza imenyoka vizuri, ya pili imenyoka vizuri, ya tatu imenyoka vizuri. Wanakuwa wamepanga safu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na safu zikiwa zimekamilika vizuri na zimenyoka vizuri wanapokuwa mbele ya Mola wao. Rabi'an, jambo la nne ambalo linafungamana na hukumu za swala ya jamaa ni salatul munfaridi khalfa safi, ni swala ya mtu mwenye kuswali mwenyewe nyuma ya safu. Yani safu imejaa, yeye alipokuja akaanza safu ya pili na akawa yuko peke yake, hakuna mtu alokuja kusimama naye. La tasihu salatu rajuli wahdahu munfaridan khalfa safi, haitosihi swala ya mtu ambaye ameswali peke yake nyuma ya safu, huyu hana swala. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, la salata limunfaridi khalfa safi, hana swala anayeswali peke yake nyuma ya safu, huyu hana swala kabisa. Waraa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam rajulan yusalli wahdahu khalfa safi, siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuona mtu mmoja akiswali peke yake nyuma ya safu. Baada ya kumaliza kuswali, fa amarahu an yuida salah, Mtume akamwamrisha arudie swala. Kwa sababu gani? Kwa sababu ameswali peke yake nyuma ya safu. Kwa cha kufanya yeye anapokuwa amekuja akaona kwamba hakuna dalili za kuongezeka mtu wa pili atakayesimama naye nyuma ya safu, anaweza akamgusa mtu ambaye yuko katika safu ya kwanza arudi nyuma ili aweze kuungana naye ili swala yake iweze kukubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama ataswali peke yake nyuma ya safu mpaka anamaliza ile swala hakuna mtu aliyekuja, huyu Kwa maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu huyo hana swala na anatakiwa kuirudia swala yake. Kwa hiyo haya ni mambo, baadhi ya mambo ambayo yanafungamana na uimamu na swala ya jamaa, na ni vizuri pia watu wakawa ni wenye kuyafuatilia kwa ajili ya kuziweka vizuri swala zetu, na lengo kubwa ni kwa ajili ya kutafuta thawabu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mwisho wa siku kwa kupitia thawabu hizo iwe ni sababu ya kuipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa darsa yetu. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.